Sisi umetukumbuka, umetutoa matopeni. Ninaliinua jina lako hata juu, nami ninashuka chini Bwana. Unastahili heshima Bwana. Kanisa tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Kwanza nina sababu kubwa ya kumshukuru Mungu aliye mbinguni. Kama unaungana na mimi, mpige Yesu makofi. Kama unaungana na mimi, mpige Yesu makofi. Kwa sababu neema uliyonayo wengi wameipoteza. Wapo waliotamani wewe kama wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali kusimama mbele zenu. Mimi ni mdogo sana. Wapo wengi ambao wangepata nafasi ya kusimama, lakini pia nishukuru madhabahu na baba askofu popote alipo na mama na wote kwa kunikubali nisimame mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu ana jambo anaenda kuzungumza na sisi. Bwana apewe sifa. Sitatamani nichukue muda mwingi kwa sababu ninajua ibada huwa inaandaliwa na mtu. Tangu umeingia asubuhi umesikia nyimbo, ni ujumbe tosha. Hata tungemaliza kwa kuimba tu, kwa sababu ni neno la Mungu na wanahubiri kwa namna yao. Tenzi za rohoni ni ujumbe kutoka kwa Mungu pia. Kwa hiyo kama hujabarikiwa katika vyote, mwambie Mungu akusaidie hata katika eneo hili usipite bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi pia kumuona mzee wa kanisa Herode, karibu. Umetufanyia surprise. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Natamani tukajifunze kitu kifupi sana. Naamini kitakusaidia kwenye maisha yako. Na kichwa changu cha somo, au kwa wale wageni ambao wanijui, mimi naitwa Jacktan Andrew, ni mtoto wa mahali hapa. Nimeoa na mke mtoto mmoja, sina mpango wa kuongeza mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Sina mpango wa kuongeza mwingine. Haleluya. Natamani tujifunze neno la Mungu ambacho nimekipa kichwa cha somo, andika shirika. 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 Bwana Yesu atusaidie sana. Shirika. Ukimaliza naomba uniangalie. Ninajua kwenye maisha ya mwanadamu, katika jamii inayokuzunguka na maisha uliyokuwa nayo ya kila siku, hakuna mwanadamu ambaye alishawahi kufanikiwa kitu kwa uwezo wake. Tunahitaji kuwa na ushirika ili kwamba tuweze kufikia hatima ya malengo tuliyonayo. Kama kanisa, kama sio Kristo kutupa ushirika wa kuwa watoto wake, tusingekuwa hivi tulivyo. Mungu alitupenda akaamua kutupa shirika katika ufalme wake wa mbinguni. Maana yake alitushirikisha na sisi tuwepo miongoni mwa watakatifu waliote mbinguni wanainama na kuimba mtakatifu. Sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Na sio kila mtu ambapo anaweza akaanzisha kampuni au taasisi kumshirikisha kila mtu kwenye kampuni yake. Na ndio maana hata ukitaka kuoa lazima ukae chini kwanza, ujitathmini kampuni unayoenda kuianzisha, maana ndoa ni taasisi na ni kampuni na ni shirika. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kuiendesha hiyo taasisi, unaweza kuendesha hiyo shirika.
Usikurupuke tu kwa sababu wengine wamefanya na wakajaribu kufanya. Lazima ukae chini upige mahesabu. Biblia inasema hakuna mtu ambaye akitaka kujenga nyumba yake asiyekaa chini akapiga hesabu ya kwamba kila anachokifanya atatimia malengo au ataishia njiani. Bwana Yesu atuhurumie kanisa. Mungu alijua kwamba maisha ya mwanadamu bila kuwa na ushirika naye hawezi kufika mahali. Na ndio maana hata ilipofika ile siku ya Pentekoste ilihitajika sana Roho Mtakatifu awe shirika kati yao, kwa sababu kabla hawakuweza kufanya mambo ambayo waliyafanya walipokuwa na shirika na Roho Mtakatifu. Kipindi ambapo kabla hawajawa na shirika na Roho Mtakatifu walikuwa kufanya mambo ya ajabu, lakini Mungu alijua, akamwambia subirini huu hadi nitakapowapa mtu ambaye mtakuwa shirika naye atakayekuja kuongoza katika maisha. Alijua kabisa maisha ya mwanadamu bila kuwa shirika wa Roho Mtakatifu hauna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Asikudanganye mtu. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa sababu kwenye dunia tulionayo bila kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu, hata unapokwenda utajua unakwenda. Waswahili wanapenda kusema ukipenda uende safari mbali, usiende peke yako. Tafuta mtu wa kwenda naye, kwa sababu ukienda peke yako utachoka. Lazima uwe na mtu ambaye anakupa support. Jaribu kufanya jaribio, endeka peke yako, nenda Kariakoo. Utafika tu hapo Afrikano na chini. Lakini mkiwa watu wawili watatu, mnakuwa shirika moja, mnatembea, mnapiga story pamoja njiani, safari inakuwa fupi na inanoga. Haleluya. Kwa hiyo hata maisha yetu ya kiroho, ukitaka ufike mbali lazima uwe na shirika na Roho Mtakatifu. Bila kuwa na shirika na Roho Mtakatifu huna mahali unaenda. Hakuna safari ambayo utafika. Bwana Yesu amsaidie. Wapo wengi ambao waliinuka wakajaribu kwenda peke yao, wakajua wanaweza. Leo wako wapi? Bwana Yesu atusaidie kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tujitahidi kuwa shirika. Hata kanisa hili tulivyo, bila kuwa na ushirika hakuna tutafanya. Hakuna ambacho tutafanya. Ukikuta kwenye kundi fulani au kwenye taasisi fulani watu wasipoelewana, wasiposhirika kwa gunia moja, hakuna mahali watafika. Waswahili wanasema ndege wanayefanana ndio wanayeruka pamoja. Lazima mje pamoja. Kama kanisa hatuna mahali pa kwenda kama tusipokuwa na ushirika. Na huu ushirika wetu lazima tumshirikishe Roho Mtakatifu. Katikati ya kundi ambalo linajikusanya watu wanne watano wakiwa peke yao, wasipomweka Roho Mtakatifu shirika pale, hiyo kundi halitakuwa na muda mrefu. Lazima kuhitajike nguvu ya ziada ambayo inatusaidia. Angalia wenzetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna somo moja kwenye Biblia, sikumbuki liko wapi. Nilisema wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Bwana Yesu atuhurumie sana. Leo hii tumepitwa na watu wa ulimwengu, wanafanya kuwa shirika moja. Kanisa tumekuwa na matabaka, hatuna shirika moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tukubali kuwa shirika. Ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka wakati unaenda kutubu, umesikia moyoni kabisa unasukumwa kuomba toba, na ukaja madhabahuni ukaongoza sala ya toba kwa mara yako ya kwanza. Ngoja nikwambie kama ulikuwa hujui kitu ambacho kinafanyika pale, unaungamanishwa kuwa shirika na Roho Mtakatifu. Na ndio maana unapokuwa mahali hapo unakula kiapo kama mwanajeshi kwamba sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Unafanya shirika ya mwisho, nakwambia andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Maana yake unawakilishwa, umetolewa huku unaingizwa kwenye shirika fulani au umesajiliwa kwenye shirika jipya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wale wanajua ambayo washae kwenda kuomba kazi kwenye makampuni. Unapoenda kwenye kampuni, mimi nishae kwenda mara moja kampuni moja iko Mbagala. Nikaenda kuomba kazi. Swali waliloniuliza, wanakuambia sawa, Tumekubali, lakini umepanga kufaidisha nini kampuni yetu au shirika hili? Una mpango gani wa, yani wewe utakuwa mpango gani wa kuifaidisha au wewe faida kwa kampuni? Unaweza kujibu nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maana yake anataka kile ambacho watakuwa wanakipanga na wewe mmojawapo uwe miongoni mwao, usiwe mtu ambaye unapinga yale ambayo umeyakuta. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu, ulipokuwa umeokoka tu mara ya kwanza, umeungamanishwa kuwa shirika na ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo, ukishajua umeungamanishwa kuwa shirika na ufalme wa Mungu, haikupasi tena kuanza kutafuta mashirika mengine. Bwana Yesu atusaidie. Kwani ukishakuta kundi la watu wawili watatu wanasengenya mtu, hilo si shirika. Kwa sababu kampuni, hakuna kampuni inaendeshwa na mtu mmoja. Hakuna kampuni inaendeshwa na mtu mmoja. Na kwenye kampuni lazima kuwe na uongozi. Ukiona kampuni haina uongozi, hamna mahali inaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa baba ambao walikuwepo kwenye mkesha wa baba, tulifaidi mengi sana. Poleni ambao hamkuwepo. Ukishakuwa baba, mzee wa kanisa alisema lazima uwe OCD kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima kuwe OCD kwenye familia. Yaani huwa kiongozi bora. Kwa sababu hiyo ni shirika, ni kampuni. Familia ni kampuni. Na lazima iwe na kiongozi. Mkiwa wote viongozi, na ndio maana ukuta kwenye kampuni kuna manager, si kuna msaidizi, si kuna nani. Majukumu yanayofanya manager hawezi akafanya mhasibu. Kila mmoja anakuwa na majukumu yake. Hata kwenye familia vile vile, ukishaingia kwenye kampuni ya kuwa na familia au kuwa na ndoa, lazima kuwe na meneja ambaye akisema bwana, hili hapa litakiwa kufanyika, lazima wote mtii. Kwa sababu ni shirika, si mnataka lifike mbali. Kila mmoja akiwa na la kwake, hamna mahali mtaenda. Bwana Yesu atusaidie. Kwani lazima tujifunze kuwa shirika. Na ili kwamba tuwe shirika, lazima Roho Mtakatifu aingilie kati. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi na mambo machache tu hapana natamani uyaandike, mambo kama manne tu ambayo yanakupasa ili uwe kwenye shirika. Lazima hivi vitu uwe navyo. Lazima hivi vitu uwe navyo ili uwe na shirika na Roho Mtakatifu, uwe na shirika na watu na jamii inayokuzunguka. Lazima hivi vitu uwe navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza, lazima uwe mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uwe mwaminifu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Hivi unakumbuka kipindi Yusufu amemchumbia Mariamu? Hawa walikuwa tayari kuandaa shirika, wawe kitu hichi kitu kimoja. Wamekaa kukubaliana kupanga kampuni yao jinsi itakavyoenda, jinsi maisha yao watakavyoyaendesha. Lakini katika hali ya mazungumzo yao na maisha yao yanavyozidi kuendelea, jamaa akaja kushtukia mke wake ni mjamzito. Unajua alichokiwaza? Biblia inasema ukisoma ile Mathayo kwa ile sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema Yusufu aliazimia moyo wake kumwacha kwa siri. Na kwa sababu gani aliazimia kumwacha kwa siri? Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, na anasema hakupenda kumwaibisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana nyingine nikawa najifunza kitu. Mnaweza mkawa kwenye kampuni moja, msipokuwa mnaenda kwa kunia mamoja kwa kushirikiana, hakuna mahali mtafika. Yule alijua kabisa, anasema huyu anaweza kuwa labda amenisaliti, labda ameniacha, ameenda kutembea na mwanaume mwingine. Kama si Mungu kuingilia kati, hiyo kesi ilikuwa nzito kwa akili za kibinadamu. Mariamu angeenda kumweleza, asingemwelewa kabisa, kwa sababu walikuwa washaanza kupanga namna gani wataendesha kampuni yao. Inaonekana katikati mmoja akala hela za shirika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mmepanga na mwenzako mnaenda kuanzisha biashara, alafu mmemwamini yeye ndio awe mwasisi wa kutunza pesa, alafu anakuja kuambia hela zimepotea. Kwa haraka haraka muamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo alijua huyu mtu ameenda nje na makusudi tuliyokuwa nayo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba unifungulie kile kitabu. Andika jambo la pili kwanza, maana sitamani kuchukua muda mrefu. Andika jambo la pili. Natamani mpaka saa 7 kasorosoro niwe nishamaliza. Jambo la pili, lazima muwe na nia moja na roho moja. Lazima muwe na nia moja na roho moja. Bwana Yesu atusaidie sana. La kwanza, lazima uwe mwaminifu. La pili, lazima uwe na nia moja na roho moja. Andika Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari wa 32. Lazima muwe na nia moja na moyo moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Muwe na nia moja na moyo moja au roho moja. Matendo ya Mitume 4:32. Ukienda kuomba kitu mahali, kwanza wanachojali sana uaminifu wako. Lazima uwe mwaminifu kwa kile ambacho unakitenda. Na sisi kama watu waenda mbinguni kwenye kizazi cha leo, ni lazima tunachokifanya tuwe tumemaanisha na tuwe waaminifu mbele za Mungu kwa kila jambo ambalo tunalitenda. Ngoja nikwambie, ni rahisi sana kuwa mtakatifu kanisani. Rahisi sana. Rahisi sana. Ni rahisi sana kuwa mtakatifu kanisani. Lakini sio mtakatifu kuwa kanisani. Sisi tukitaka kukujua tabia zako, lazima tufuate mitaa ambayo unaishi. Bwana Yesu atuhurumie. Lazima tufuate mitaa ambayo unaishi. Tuulizie wewe una sifa gani kule. Je, Mungu wako unamtukuza kwa uaminifu hata ukiwa mtaani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni rahisi sana kusema Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kusema Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kile ambacho kipo ndani kwa watu wa nje wanakiona, ambacho unatuonyesha sisi kanisani watu wa nje wanakiona. Mungu atuhurumie sana. Yesu akasema nabii akubariki kwao. Si ni sawa? Lakini ngoja nikwambie kitu. Ukiwa mwenye haki watakukubali tu kwa namna yoyote. Kwani kipindi Yesu anasema nabii akubariki kwao, alipokuwa anafanya vile vitu, so alitamani mpaka arudi tena kwao. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, hata kama watu walikukataa, kuna wakati utafika watakukubali tu kwa lazima. Kwa sababu yupo ambaye anakuwakilisha kwamba wewe ni wa ufalme mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba mtu alisomee kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 4 na mstari wa 32.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Yes, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ile jamii waliokuwa wakikaa pamoja, walikuwa wana nia moja, walikuwa wanafanya kitu kwa umoja. Hakuna ambaye alijihesabia akasema hichi ni cha kwangu, hichi ni cha kwangu, hichi ni cha kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna ambaye alijivutia cha kwake tu akasema hichi ni cha kwangu na kaa nacho. Wakati mwingine unaweza kukumbatia moto kwa sababu haujui. Bwana tuhurumie sana. Mkiamua muwe shirika na Roho Mtakatifu, ni lazima kile ambacho anakupa ufaidishe na wengine. Kile ambacho anakubariki wewe unakipata, lazima na wengine wapate zile baraka kwako. Usijikusanyie ukasema hichi ni cha kwangu, ninakaa nacho mwenyewe. Hichi ni cha kwangu, nakaa nacho mwenyewe. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Kuliko kupokea. Kwa hiyo hawa watu walikuwa shirika moja. Wakasema kila mmoja alihesabu mwingine kuwa ni cha kwake. Ulicho nacho hesabu kama ni cha kwako. Kilicho nacho mimi unakihesabu kama ni cha kwako. Tukiona namna hii hata upendo unakuwepo ndani. Lakini kila mmoja akijilimbikizia akajikusanyia vya kwake, akasema katika hivi hivi ni vya kwangu peke yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakumbuka habari za yule mtu ambaye alilima mashamba yake. Alipokuja kuwa na vitu vingi, akasema hivi hivi vya kwangu, hivi vya kwangu, hivi ni vya kwangu. Akamwambia mtu wake, furahi, Kwa sababu vyote ni vya kwangu. Hakukumbuka kuna watu wengine nje kule wanahitaji. Na kwa sababu hakutaka mali zake ziwe shirika na watu wengine, akaamua kujilimbikizia vitu vyake. Mungu akamwambia wewe ni mpumbavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta nao wakati mwingine kujilimbikizia vitu, kutokutaka shirika na watu, kutokutaka watu wakusaidie au kutaka kusaidiana na watu. Kuna wakati mwingine hata zile baraka Mungu anaziondoa kwa sababu hautaki kushirikisha wengine. Bwana Yesu atusaidie. Hivi unaweza ukawa umekula wewe umeshiba na Mkristo ambaye unakaa naye unajua kabisa kwamba huyu ana kitu, alafu unajilimbikizia, hutaki kumpa. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema asiyejali wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Ngoja nikwambie, wakwao sio kwamba ni familia yako tu wewe na mke na watoto wako. Tukishakuwa kanisa moja, sisi ni shirika mbele za Kristo. Na kama ni shirika, kile ambacho nilicho nacho mimi ni lazima nawe tufaidishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaweza kukubariki ukaanzisha kampuni yako. Wewe nikwambie kitu. Mungu tu atubariki. Humu kati yetu. Kama mtu akibarikiwa akaanzisha hata kiwanda, mimi nakwambia, sidhani kama atachukua hata mshirika mmoja akamweka pale. Unashangaa amejazana wapagani kibao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi kama kanisa ni lazima tujitahidi sana, kivyo vyote vile, kwa gharama yeyote ile. Tujitahidi sana. Ngoja nikwambie, unakumbuka wakati ule wakina Simoni wakati wanavua samaki, walipoona ya kwamba baraka zimekuwa nyingi kwao, si waliwaita na wenzake, akasema njooni huku. Na kawaida ya wavuvi, unaweza kukuta mwingine anavua yupo kule, mwingine yupo huku. Kwa sababu aliona hii baraka ni ya kwangu. Angekuwa na uwezo wa kujilimbikizia peke yake tu, lakini kwa sababu aliona hizi baraka lazima nihakikishe na share na wenzangu, akaamua kuwaita wenzake. Wewe mara ngapi unapata vitu unakula mwenyewe? Bwana Yesu atusaidie. Nakuta jirani yako kabisa kalala njaa, unajua kabisa kalala njaa, lakini una kila kitu. Akija kwa kweli sina mama, sina mama fulani, sina kwa kweli. Lakini ukiingia ndani chakula kipo. Na asubuhi unamwaga chakula. Hautaki kushirikiana, kushare vitu na wenzako. Ngoja nikwambie, kuna Biblia inasema kuna wakati mwingine unaweza kukaribisha watu, ukajikuta umekaribisha malaika pasipo kujua. Hata mtu akija kuomba chakula kwako, unaweza kufikiri mwanadamu wa kawaida. Sisi zamani kati bado nipo mkoani, wazazi wetu walikuwa na tabia moja, sijajua kama huko mjini ipo. Anakuambia hivi, hii ilikuwa ni kanuni. Anakuambia hakikisha mnapokula chakula msimalize chote. Mama anakuambia au baba, hakikisha mnapokula chakula msimalize chote. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia unapata mgeni wakati wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu anajua katika vitu kama hivi ndiko baraka zinapotokea. Ukitamani kushirikisha mwenzako katika kila kitu, ndipo Mungu naye anakutokea mlango kwa kutokea. Lakini ukitaka ukae navyo vyote hapo, unashangaa vinaishia pale. Unafikiri yule mama wa Sarepta asingempa yule mtumishi wa Mungu chakula angeweza kuishi? Asingeishi kwa sababu alikuwa amebakiza ale mara mwisho hapa. Lakini alijua hichi ambacho Mungu amenipa lazima nishirikishe na wenzangu akipate, hata kama ni kidogo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la tatu, lazima umuone mwenzako ni bora kuliko wewe. Lazima umuone mwenzako ni bora kuliko wewe. Naomba utaandika Warumi 11 mstari wa 17. Warumi 11 mstari wa 17 hadi wa 19.
Lazima umuone mwenzako ni bora kuliko wewe. Wafilipi, nisomee Wafilipi. Nisomee Wafilipi, andika Wafilipi 2 mstari wa 3 na wa 4. Wafilipi 2 mstari wa 3 na wa 4. Naomba unisomee hapo.
Wafilipi 2 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
Ndio. Amen.
Mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima umuone mwenzako ni bora kuliko wewe. Hii ndio kanuni ya Mungu. Kipindi Yesu anashuka kuja kutukomboa sisi, alituona sisi ni bora sana. Kama asingejua ubora wetu sisi, isingekuwa rahisi sisi kupata neema. Alithamini mno, akaona huyu fulani ni muhimu sana kwangu, akaamua kuacha enzi akaja kwa ajili yetu. Aliona sisi ni bora sana. Rafiki yako lazima muone ni bora sana kuliko wewe. Mke wako lazima muone ni bora sana kuliko wewe. Mume wako lazima muone ni bora sana kuliko wewe. Hii kuona mwenzako ni bora kuliko wewe itakusaidia sana kwenye maisha yako kuwa na shirika na kila mtu. Lakini ukijiona wewe ni bora kuliko wengine, hakuna mahali utaenda. Kwa sababu kila mahali utakapoenda utatamani kujiinua. Utatamani wewe uonekane tu. Utatamani wewe tu watu wakujue kwamba wewe ni bora. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu siku zote mtu aliye bora huwa hajisemi kwa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu aliye bora huwa ni mkimya, anafanya vitu vyake tu kwa ubora. Yaani wewe utakuja kujua tu kwamba huyu fulani ni bora sana. Huyu jamaa ni mzuri sana. Kwa sababu gani? Anafanya kwa matendo tu, sio ubora wa maneno. Ni lazima uwe katika kitu ambacho kinakupa uwe na kielelezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba unisomee kitabu cha Warumi. Warumi sasa huu mstari wa 11, Warumi 11 mstari wa 17. Inaelekea kumaliza. Warumi 11 mstari wa 17 hadi wa 19. Ngoja uone watu ambao walikuwa wanajiinua, wanajiona wao ni bora.
Warumi 11:17 Biblia inasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mizeituni na unono wake. Mstari wa 18, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina lichukualo wewe. Mstari wa 19, basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa amezungumziwa kwa habari ya mzeituni mwitu. Anasema ikiwa matawi yale ambayo yalikuwa kwenye mzeituni halisia yakikatwa, na huu mzeituni mwitu ulichukuliwa kupandikizwa, alafu baadaye huu mzeituni mwitu ukaja kufurahi kwa sababu yale yamekatwa, na akasema kwa sababu wale walikatwa ili kama mimi nionekane ni bora, kwa sababu wale walikatwa ili kama mimi niinuliwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake huu mzeituni mwitu uliopandikizwa, ujue kuna tofauti ya kupanda na kupandikiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Si unanielewa? Kuna tofauti ya kupanda na kufanya nini? Na kupandikiza. Kupanda ni mtu ambaye anachukua mbegu kama ni ya muhindi, anaenda anaipanda. Hiyo mbegu inaanza inaota, inachipua mpaka inakuwa, inazaa mahindi na mtu anaenda anavuna. Lakini aliyepandikizwa, inaweza kama mtu ameenda kuokota mbegu ambayo ilidondoka kule, akang'oa lile shina akaenda kulipandikiza kwenye shamba lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye wewe kama familia umekuta labda pengine umemwita ndugu yako, mnakaa naye kwenye familia moja. Natolea mfano huu. Kwa sababu wewe ni familia, una mke na mtoto na familia yako wa pale nyumbani. Wewe ndio mzeituni halisia. Lakini akaja mtu wa nje ambaye ni mzeituni mwitu, akaja akapandikizwa pale, au akaja mkao mnaishi naye. Baadaye matatizo yanayotokea kwenye ile familia, ule mzeituni mwitu unafurahi, unasema hii familia ikipotea mimi ndo nitainuka na kuwa miongoni mwa wenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwe kama miongoni mwa mzeituni mwitu ambaye anajiinua nafsi yake kwa sababu ya kile ambacho kinaharibika. Hata kwenye makanisa wapo. Unakuta mtu ametoka alikotoka, amekuta vinavyoendelea humu havijui, ni mgeni. Na kwa sababu hii ni mizeituni halisia, yes, mzeituni mwitu si amekuja hapa. Anakuta vipi hapa? Anasema hii kanisa nalo na sheria. Kanisa nalo lipo hivi. Wewe ni mzeituni mwitu, usipange sheria kwenye familia ambayo umeikuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwe miongoni mwa mizeituni mwitu, lazima uwe halisia wa mzeituni wenyewe uliyepandwa. Usiwe mzeituni uliyepandikizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu utakuwa hauna uthamani pale. Bwana Yesu atuhurumie. Na lazima kama unataka uwe mzeituni ambao ni mwema, lazima uwe shirika na kile ambacho unakikuta. Ukikuta kwenye familia hii wanalala saa 12, wewe mgeni wewe ninalaga saa 4. Talala nje. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu umekuta sheria za familia. Huwezi wakikwambia bwana, sisi nyumbani kwetu tunafunga geti saa 11 kamili, geti linafungwa. Hata kama ulikuwa Kariakoo kodi bwana. Kwa sababu najua ukikuta umelala, si baba yetu alikuwa na utaratibu Mungu. Tulikuwa tunapenda kuangalia mabanda ya video. Tukitoka familia tunatoroka. Baba alikuwa hapendi kabisa tufurure. Namshukuru Mungu ametulea kwenye maadili mazuri. Hata kama kwa mjui Mungu, lakini ametulea kwenye maadili mazuri. Ole wako ifike saa 12 haujarudi nyumbani. Na ukikuta wamekula utalala njaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mama, Bwana acha itwe mama. Bwana Yesu atusaidie. Mama acha itwe mama tu. Kwa sababu nyumba yetu ilipokaa, nyumba kubwa ya wazazi ipo huku, nyumba yetu ipo zinaangalia. Alafu jengo hivi fence. Kwa hiyo baba, mama akipika chakula na anakuambia kabisa, wale wako nikute umewawekea chakula. Lakini mama bwana ni upendo. Anapawa. Sasa sijui anaweza kusaidia sana. Sijui chakula ilikuwa nakipangoga sana. Unakuta amepika chakula, nyie mkirudi tu usiku na kula kwenye kitanda humu. Bwana tusaidie. Yaani na sisi hatukujua na huo mfumo. Mara kwanza kaweka chakula, mwisho wa siku chakula kimekaa humo, anakuja kuchukua. Sasa alikuwa hatujui. Hajatuambia. Kwa hiyo anakuja kutoa chakula chake bado anaweza tusaidie. Lakini mwisho wa siku alipokuja kutuambia, tukitoka zetu kwa saa 7 za usiku tunabebeshana hivi. Sisi ambao ni wadogo wadogo tunabebeshwa, unaruka, unadondokea kule na oh, dondokea baba msikie. Bwana Yesu msaidie sana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine unashuka kwenye ukuta mpaka unachuruzika huko kifuani, yaani ili mradi tu nanili wasikusikie. Na alikuwa mkali kweli, sio utani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukirudi tunakuta tayari wote tunaingia, tunajua kila kitu kipo tayari. Tunakuta msosi, mzee anajua hawa jamaa wakijaga wanashinda njaa, kumbe sisi tukija tunaupiga msosi vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila jambo unalokuta kwenye familia ya mtu ni lazima uendane na mazingira ambayo wanataka wao. Na sisi kama kanisa, Roho Mtakatifu ametupa kuwa shirika. Kile ambacho Mungu ametupa tukisimamie, na maono ambayo Mungu amempa baba yetu tuyasimamie, lazima tuenende nayo sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu mmoja akawa anasema hapa kanisani, anasema kama ikitokea baba yetu akawa hayupo na ikatokea akaruhusu Kanisani hapa bwana, sasa hivi kila mmoja anaweza kuingia anavyotaka. Mimi nakwambia, kwa mama huko utaingia na suruali, wengine na vipezi. Unakuta mwingine ametoboa mpaka pua huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yapo. Ukikuta familia haina sheria, hiyo sio familia. Ukikuta familia haina misimamo, baba hana msimamo kwenye familia yako, unaua familia yako. Kila mtu akiwa kama kambare ndevu, mama ndevu, mtoto ndevu, baba ndevu, hamna mahali mnaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ni lazima wote, kama Mungu atupa kuwa shirika moja, Mungu atusaidie sana tuenende katika kizazi kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Na haya yote tutafanikisha tukimhitaji Mungu atusaidie. Kwenye kizazi cha leo, dunia ya leo ina uvuguvugu wa hatari. Na ndio tuko kwenye kizazi cha mwisho. Na ndio kwenye kanisa la mwisho la uvuguvugu. Watu sio moto, sio baridi. Kanisani humo tunachangamana na wachawi, humo kuna wazinzi, humo kuna kila namna ya watu. Na wanasimama na wanatoa huduma. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atuhurumie kanisa. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ni kwamba tuendelee, ni lazima. Lazima tumhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Atupe kuwa na ushirika mzuri. Ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho utapata hasara. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo sisi kwa akili za kibinadamu hatuviwezi. Lakini Mungu anatusaidia sana. Mtakatifu anatusaidia sana. Kuna vitu vingine ambapo unafikiri mimi leo ninaaje, ninafanya nini, nitaenda wapi? Lakini Mungu anakusaidia kwa namna ya ajabu sana. Kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima kwenye maisha yetu tuhakikishe 100%. Kama unajua huna ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, nikwambie, kama huna ushirika na Roho Mtakatifu, usizani utaweza kuwa na ushirika na wanadamu wenzako. Hautaweza. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakupatanisha nao. Mtu yote mwenye roho wa Mungu, kila mtu kwake ni ndugu. Kila mtu kwake ni mwenye na anampenda tu, yeyote yule, hata kukosea. Huwa hesabu mabaya. Lakini kama huna ushirika na Roho Mtakatifu, hata jirani yako utamchukia. Na Biblia anasema huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona, wakati ambayo mnacheka naye hapa, mnarudiana kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuiona mbingu bila Roho Mtakatifu hatuendi. Tumhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Tuwe na shirika naye. Atuinue kwenye maisha yetu. Ukiwa na shirika na Roho Mtakatifu, familia yako inakuwa na amani. Magomvi hayatakuwepo. Kila namna ya kusemana hakutakuwepo. Hata mkikoseana kusameheana kuko karibu sana. Na utamhesabu mwenzako kuwa ni bora sana kuliko wewe. Hautajihesabia tu peke yako, kwa sababu mwenzako bora kuliko wewe. Bwana Yesu atusaidie. Ukitaka kwenda mbali, lazima utafute mtu wa kwenda naye. Usiende peke yako. Na ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima ushirikishe watu ambao wamekutangulia. Bwana Yesu atusaidie. Hii ndio kanuni. Mimi nikitaka hapa Mzee Samson alifundisha wasi. Kwa siwezi sababu hata vya kuchora chora tu mistari ile kwamba hapa ni mapato hapa matumizi. Mzee Boniventure alinenekea. Nilikuwa sijui. Kila na sekta yake. Huwezi kuwa kwenye sekta ya umeme ukaenda kuwa fundi bomba wa maji. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lazima yavuruga tu. Kwa ili kwamba uweze kupata kitu, lazima uone mwenzako ni bora. Na kwa namna hii na kwa kufanya hivi, Mungu wetu atatuinua sana kwenye maisha yetu. Na tutafika mbali sana kwenye huduma, kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake ni bora kuliko yeye. Na kwa namna hii tukihitaji ushirika wa Mtakatifu, kila kitu tutakifanya kwa ubora sana kwenye maisha yetu. Sema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Baba, ninakushukuru kwa maana ni mwema. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana kwa kuwa umetufundisha Kwa habari ya ushirika. Ni kweli kama kanisa tunahitaji ushirika kwa kushirikiana kwa kila jambo. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu peke yake. Na ndio maana Bwana Yesu wakati unaondoka akasema hutatuacha peke yetu. Utatuletea msaidizi wa kutusaidia ambaye yeye atatushirikisha katika kila jambo lililo la siri na lililo la wazi tulijue. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao Mungu umetupa kusikia. Zaidi tunaomba neno lako likawe ushuhuda ndani yetu na likatushuhudie ya kwamba nasi tu shirika nawe Roho Mtakatifu. Baba, ninalibariki jina lako maana unaishi. Asante kwa maana ni mwema, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kwa kusema haya, sema Mungu awabariki sana. Amen.
Ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi. Asante sana mtumishi wa Bwana. Asante sana kwa neno zuri. Jamani, tumefuatana na mtumishi wa Mungu. Mimi kwa sehemu yangu nimepokea. Sijui wewe.